Katika simulizi ya uumbaji, mauaji ya kwanza ambayo tunakutana nayo ni yale ya Kaini kumuua Habili ndugu yake. Na baada ya mauaji haya kufanyika, Mungu akamuuliza Habili, yuko wapi ndugu yako? Habili akakana akasema, mimi sikuwekwa kuwa mlinzi wa ndugu yangu. Swali la Mungu, yuko wapi ndugu yako, ni swali linaloonyesha uwajibikaji wetu kwa maisha ya wenzetu wengine, na ni swali ambalo litaendelea kuulizwa katika maisha na linataka kuulizwa katika maisha kwa kila uhai wa binadamu unaopotea, na sisi tukishuhudia kwa macho yetu au tukihusika kwa namna moja au nyingine, swali lile bado linaendelea kuja kwetu: yuko wapi ndugu yako fulani ambaye haonekani, na ulitakiwa kuhakikisha kwamba yupo. Lakini jibu la Kaini ni jibu letu la kawaida. Ni nani au mimi sikuwekwa kuwa mlinzi wa ndugu yangu. Alama kabisa ya mwanadamu kukwepa wajibu wa uwajibikaji kwa maisha ya wengine, hali ambayo inaendelea na hata katika jamii yetu ya Kitanzania ndio mambo ambayo tunayaona yanatokea katikati ya wimbi hili la watu kupotea, kutekwa, kuuawa. Hakuna majibu. Tunauliza yuko wapi fulani, yuko wapi fulani, yuko wapi fulani, lakini hakuna majibu. Kimya maana yake ni kama kusema maneno yale yale, ni nani aliyeniweka mimi kuwa mlinzi wa ndugu yangu? Kwa hiyo Mungu anazungumzia wajibu wa kila mmoja wetu kwa uhai wa mwingine, na sisi kwa namna yetu tunakwepa wajibu ule. Lakini swali la Mungu linabaki pale pale, na wala jibu la kukwepa wajibu haliondoi uwakili ule wa kutakiwa kutunza uhai wa wengine. Kwa jinsi hii ndio maana tunasema kwamba kila uhai una thamani kubwa sana. Hakuna tofauti ya uhai kati ya uhai wa mfalme na uhai wa mtu maskini ombaomba barabarani au mkulima. Thamani ya uhai mbele za Mungu ni ile ile, japo sisi katika maisha yetu na taratibu zetu tunatoa ulinzi mkubwa sana kwa wale ambao wana madaraka na hivi ili kuulinda uhai wao, lakini kiukweli mbele za Mungu si hivyo. Hata yule wa kawaida kabisa wa mtaani ambaye ni ombaomba alitakiwa naye alindwe kwa kiwango cha juu. Na kama kweli tungekuwa tunalindana ipasavyo, mauaji yasingekuwepo. Mauaji yanakuja kwa sababu hatuwajibiki kwa uhai wa wengine, na ndilo lile ambalo linautesa ulimwengu, na hiyo ndiyo dhambi kubwa ya ulimwengu, na hiyo ndiyo laana ya ulimwengu, umwagikaji wa damu hizi.
Vitu vinavyotokea kwa sasa mimi mwenyewe sikubaliani navyo. Watu wanatekwa, watu wanakufa, watu kila siku wanalalamika, wanapotea, lakini jeshi la polisi alichukua action ya aina yote. Kwa sababu nikisema alichukua action ya aina yote, tumemuona kuna kijana alitekwa katika mkoa wa Dar es Salaam, akapelekwa mkoani, akapigwa risasi ya taya na wakajua kama kafa, kumbe yule mtu akafa. Mungu baadaye akaja kumuokoa yule kijana, aliokolewa akaletwa katika mkoa wa Dar es Salaam, akapata matibabu, na baadaye alisema wale watu waliomteka na aliwataja kabla ya kutolewa katika mkoa wa Dar es Salaam. Yule kijana amewataja wale watu wote, lakini viongozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hawachukui action yoyote. Wanajitokeza watu tuliowaamini, wanasema ni drama. Drama, mtu anapigwa risasi. Drama, mtu anaweza akajipiga risasi. Hicho kitu kiwezekana. Tumeona jana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anasema yeye hajawahi kuua mtu yoyote, labda ni sisimizi tu. Yeye ni amiri jeshi mkuu katika Jamhuri ya Muungano Tanzania. Hatakiwi ni kulalamika kama tunavyolalamika sisi wanaharakati au wananchi wa kawaida. Yeye anatakiwa awe ni mtu wa action. Yeye ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anavyosema yeye hajaua mtu, lakini matukio yanatokea katika nchi yake ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeye akiwa amiri jeshi mkuu katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anachukua action aina gani? Tumeona juzi mwingine mtu amechukuliwa ndani ya basi eneo la Tegeta akiwa kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, akapelekwa katika eneo la Ununio akauawa yule mtu. Amechukuliwa mchana kwa upe. Sasa nani mwenye mandate ya kuweza kuchukua mtu mchana kwa upe na kwenda kumuua? Muda ni sasa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia aachane na mambo ya drama, asimame kama rais, achukue action kuonekana matukio na yeye hayapendezwi nayo, yanamuumiza, asiye na yeye mtu akulalamika kama sisi tunavyolalamika wananchi wa kawaida. Mimi kwanza maisha yangu sinaga hofu ya kufa.
Mimi katika mtu Kivule, unajua nimeshanunua sanda yangu ni mimi, kwa sababu kwa dini yangu ya Kiislamu ukinunua sanda sio dhambi. Mimi na sanda yangu na mke wangu mwanzo alikuwa na hofu, kibadaye kabisa usiogope, lazima nitakufa. Sababu hauwezi ukasema mimi naogopa kufa. Kufa lazima mtu yote afe, lakini unakufa kwa mazingira gani? Sasa hao watu wanayekufa wanalazimishwa kufa, sababu kuna kufa kwa muda wa Mungu. Sasa mtu anatolewa kwenye basi aenda kupigwa risasi, maana yake amelazimishwa nini? Kufa. Sasa mimi nasema mimi kama mimi Bihimba sinaga hofu ya aina yoyote, kwa sababu nilishakutana na misukosuko mingi na ni mikubwa. Nilishaambiwa kuwa sio raia wa Tanzania katika jamhuri yangu ya nchi yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mtoto anayepata dini ya Mungu anakuwa na hofu ya Mungu. Leo tumeona viongozi wengi wanakuwa wezi, wanakuwa mafisadi kwa sababu hawana hofu ya Mungu. Yote kwa yote, mimi Bihimba Nasoro Mpaya ninashukuru sana kwa siku ya leo kwa kuweza kufika katika uzinduzi wa markazi hii, ujenzi huu wa madrasa uliopo katika mtaa wa Kivule, eneo la Kivule CCM, nikishiriki na mimi Bihimba Nasoro Mpaya katika sehemu hii.
Akitokea mtu anaimba nyimbo ya kukemea maovu ya serikalini, akitokea mtu anasema serikali mnatuonea, kuna vitu kama hivyo viko sawa, anafungiwa nyimbo yake, anaonekana anaharibu maadili. Lakini anatokea mtu anaigiza igizo linaloashiria mambo ya namna hiyo ya Usodoma na Ugomora, hafungiwi, serikali iko kimya. Unadhani shida ni nini? Ni majira, ni wakati ambao unatambulishiwa na shetani kwamba tuko kipindi ambacho mambo mazuri hayapewi promo, alafu mambo maovu yasiyofaa yanapewa promo. Leo hii wewe ni mwimbaji, imba wimbo unaosema serikali, kuna sehemu fulani hospitali ni chache, wagonjwa ni wengi, wagonjwa ni wengi, madaktari ni wachache. Hiyo nyimbo itafungiwa na utaonekana unachochea na huna shukrani na serikali yako. Uongo kweli? Yaani hayo ukikosoa unaonekana wewe ni mbaya. Ukisema jamani, maisha ni magumu, wananchi hatuna hela, tumesoma lakini elimu hazitusaidii, mbona serikali mnaajiriana nyinyi wenyewe?
It's a matter of time.
Swala la muda.
Time will tell.
Muda utaongea.
Time is a very good teacher.
Muda ni mwalimu mzuri.
Nilikwambia ukinyamazisha watu kwa nguvu, watanyamaza kwa muda, lakini watainuka.
I told you if you make people silence, they will be silent.
Uovu unapoingia, hofu ya Mungu ikaondoka, mabaya yanaingia.
When sin enters and the fear of God leaves, the evil gets in.
Wait and see.
Subiri uone.
Mi nipo,
I'm here.
kwa hiyo tusubirie, kwa sababu huwezi kuwaokoa watu
You cannot save people
na kuwaponya watu na kuwatuliza watu kwa vitu viharibikavyo.
and to heal people and to calm down people by things that are destructive.
Usisahau hilo.
Don't forget that.
Nguo hii inaharibika, ukinipa baada ya muda inaharibika.
This cloth is being destroyed. If you give me car can be destroyed.
Fedha zinaharibika,
Money can be destroyed.
lakini ukiwaokoa watu, Mungu anasema wataokolewa kwa vitu visivyoharibika, kwa neema.
But when you save people, God says they'll be saved by things that are not destructed, by grace.
Mungu asiyeharibika ndo anaweza kuokoa taifa, sio watu, sio nguvu, sio majeshi.
God, that is not destroyed. He can save the nation, not people, not power.